Ni kuwa taswira ya wanasiasa kuendeleza domo la kisiasa mazishini imejitokeza tena hii leo wakati wanasiasa walipoiteka ibada ya kuwapa mkono wa buriani wanafunzi 13 waliopoteza maisha katika mkanyagano shuleni Kakamega.
Jamaa na familia za marehemu walisalia kutazama tu, kwani hakuna aliyepewa nafasi ya kuhutubu na kueleza machungu yao.
Bana leo Kakamega. Oh.
Utaratibu wa hafla ya leo ulibadilika baada ya aliyekuwa seneta wa Kakamega Boni Khalwale kuinuka kwenye kiti chake na kutaka apewe fursa ya kuhutubia waombolezaji. Gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya aliyekuwa mwongoza ratiba hakuwa na budi ila kusalimu amri na kumruhusu Khalwale kuzungumuza.
Mimi kama mwenyeji wenye tumefiliwa, I am not supposed to speak. What kind of protocol is that?
Gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya aliyekuwa mwongoza ratiba hakuwa na budi ila kusalimu amri na kumruhusu Khalwale kuzungumuza.
Mimi kama mwenyeji wenye tumefiliwa, I am not supposed to speak. What kind of protocol is that?
Khalwale alitumia fursa hiyo kuendeleza vita vya kisiasa dhidi ya mrengo unaoshikilia mtazamo tofauti katika siasa za maridhiano.
Mambo ya BBI ambayo wanataka wapatie mtoto ya Kenyatta nafasi ya kuendelea kuwa president wa Kenya, something which we don't want at all.
Inaelekea matamshi ya Khalwale yaliwachochea waliozungumza baada yake kuendeleza mjadala kuhusu ripoti ya BBI.
Hiyo mambo ingine wachaneni na hiyo, ni siasa ya kawaida na ya kupigana left, right and center, ambayo we are ready for it and we shall tackle it at the right time. Thank you, may God.
Hata katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion hakubaki nyuma katika mjadala huo.
Mmekuwa mkijua kwamba walitaka kutoa mimi na kumaliza chama. Nawaambia chama iko imara, nimesimama na tumesimama sawa sawa.
Kinara wa ANC Musalia Mudavadi aliamua kufuata mkondo tofauti katika maongezi yake.
Mimi sikutaka kuongea siasa nyingine, sikutaka kupiga siasa nyingine, because as a matter of principle, I've always maintained that let sober moments remain sober and somber moments.
Inaelekea ubinafsi wa baadhi ya wanasiasa uliwafanya kusahau kuzipa familia zilizopoteza wapendwa wao fursa ya kuzungumza, huku wengi wakizungumzia masuala ya siasa na hata kukosa kutoa rambirambi au ujumbe wowote wa kuzitia moyo familia zilizopoteza wapendwa wao. Huko Kusa, NT.